Suzi anakwenda kuslim, nampeleka kwenda kuslim saizi.
Ah, huyu Suzi ambayo unamfahamu mimi pia kumbe.
Suzi Kivuzi anakwenda kuslim saizi.
Safi sana Shekhe. Okay, tumalizie basi mjadala wetu.
Ndio.
Ehe, tulikuwa pale kwenye ile pointi yetu pale. Tunamalizia tuwape na swali.
Kwa hiyo mtangazaji mkubwa, ili uweze kufanikiwa lazima uwe discussed na watangazaji wakubwa, na ndio maana baada ya kuwa discussed na watangazaji wakubwa ikapelekea kupata tuzo.
Okay.
Umenielewa vizuri? Lakini alikuwa kituo alichokuwa anafanya kazi miaka kadhaa, hakuona hiyo nafasi, lakini baada B Dozen kufanya alichokifanya na akajibu, kesho yake tukaona amekuwa nominated na amepata tuzo.
Ehe.
Kwa hiyo kuwa nominated ni tayari ni mshindi, tuzo ni sehemu tu ya mwisho, lakini kuwa nominated umeshakuwa identified worldwide. Watangazaji wangapi wamekuwa nominated? Bado mimi tu safari hii.
Okay, sawa. Mimi swali langu lilikuwa ni moja. Tunahisi ni kwa nini sasa wale watangazaji ambao walimdiscuss alafu wakashinda tuzo, kwa nini wao hiyo nafasi hawakuipata au nini ambacho labda unahisi wao hawana?
Ndio. Shekhe, ukiwa nominated ni mshindi, tuzo ni kigezo tu, unapewa mtu mmoja. Hatuwezi kuwapa tuzo watu wote, lakini ukiona umekuwa nominated tu, wewe tayari ni mshindi. Yaani ukiwa nominated wewe tayari ni mshindi.
Okay, kama ni kudiscuss, kama mtangazaji akidiskasiwa labda na media kubwa anaweza atashinda tuzo. Kwa nini ambao hawaingii kwenye nominated wanatoka Clouds?
Eh.
Kwa nini hawaingii kwenye nominated?
Nani kama alodiskasiwa pale nani? Millard kaingia, Dozen kaingia, kaingia.
Tunazungumzia wale wanaowadiscuss wenzao sasa.
Nani unataka mwingine ambaye hajaingia? Hauwezi katika huwezi kutoa wote wewe. Hata wenyewe wataona wataonekana kama vile wanaipendea media kubwa. Eh? Hata kitaalamu huwezi kufanya hivyo.
Okay, sawa.
Ndio maana nakwambia ingia Geopol ujue mambo mengi unatakiwa.
Nijo anaweza akawa mkubwa zaidi hapo alipo.
Hapana. Inatakiwa akae afanye kipindi kikubwa ili awe mkubwa. Huwezi kuwa mkubwa hujafanya kitu kikubwa. Kitu gani kikubwa amefanya? Ili uwe mkubwa lazima ufanye kitu kikubwa. Hajafanya bado kitu chochote kikubwa. Huwezi kuwa mkubwa kama hujafanya kikubwa. Utasema MWIJAKU ni mtu mkubwa kwa sababu nimefanya tamthilia ya mahusiano kubwa duniani, inapendwa na ilikuwa inaangaliwa. MWIJAKU mkubwa amefanya kitu. Nikuuliza John Nijo kitu gani amekifanya duniani imemwangalia kwenye media zaidi ya online tu? Hamna.
Wewe unahisi kilichomfanya kuchukuliwa na mabosi wakubwa ni nini?
No, bado anatumiwa. Anatumiwa bila ya kujijua. Anatumiwa kuboost show za watu bila ya kujijua. Yaani anatumika yeye kutengeneza attention kwenye mitandao. Yeye mwenyewe hajijui. Yeye angeangalia career yake, hiki ninachokifanya kinaenda kuniongezea kitu kwenye career au nakwenda kumnufaisha mtu. Ameenda kuboost kipi show ya mtu ambaye show yeye kesho ikiwa kubwa hawezi kusimama aseme ile show ya kwangu. Show ni ya Sebo. Kwa hiyo huwezi kujivunia.
Okay,
Inatakiwa angeanzisha show yake. Pale hawezi kujivunia. Angejivunia ile Block 89 ambayo wao wameianzisha. Angejivunia, lakini show kaikuta ya mtu. Kwa hiyo yeye ametumiwa kuifanya show kuwa kubwa, na ndio watangazaji wengi hawana akili.
sasa ile ilitolewa.
Imetolewa sasa baada ya kuona chemistry wameikosa na ameona kipindi akilipi, kwa sababu kile kipindi kilifutwa kwa sababu akilipi.
Okay. Sawa. Hivi MWIJAKU, tumeongelea kuhusiana na kuwa na usawa, yaani kila mtu tuweze kuishi kama Diamond anaweza kukaa sawa labda na Clouds leo, kesho akae sawa na EFM na nini. Wewe unazungumziaje kwa mfano Diamond kuwa sawa na msanii kama ALIKIBA?
Inawezekana ni jambo zuri. Yaani hawa kwenye wasanii kwa wasanii kuwe na ushindani, lakini kusiwe na ushindani wa kurogana, wa kurushana majini, kuwe na ushindani wa kazi, italeta raha. Lakini wakianza kuwa karibu, tutakosa ile chemistry ladha. Yaani wewe leo ukisikia ALIKIBA anadondosha kitu, kesho kila mtu anakaa attention. Hata mwenyewe Diamond anakaa attention, akiachia tu akaiangalia afu atasema hii ya kawaida. Lakini baada ya kuiangalia umeona ladha ilivyokuwa nzuri sasa. Lakini wakiwa marafiki hakutakuwa na ushindani, kwa sababu nyimbo watakuwa tayari wanasikilizishana kabla hata hajaziachia. Umeona mtu kama Ommy Dimpoz, ALIKIBA akiachia nyimbo hana utamu nao, kwa sababu nyimbo kashaisikiliza. Kwa hiyo unakosa ule ushindani ulioamshaamsha. Raha usikize nyimbo kwa mara ya kwanza, utoe comment yako, unaleta ashki zile. Kwa hiyo hawa wasipatane, ila wawe washindani kwenye kazi, wasio washindani kwenye kurushiana majini na kurogana. Wawe ushindani kwenye kazi, italeta raha. Wasipatane hawa, wakipatana tunaharibu ladha.
Watu wanashauri kwa mfano kama kina labda wasanii wa nje kama kina Wizkid akina Davido walishawahi kuelewana na bado muziki wao unaenda mbali sana.
Wewe unatumia network gani bwana wewe? Kama kina nani? Unasema?
Kama Wizkid na Davido.
Umeona Wizkid na Davido wamepatana, lakini urafiki wao sio kwenye muziki.
Watu wanazungumzia kwa mfano
Ndio nimekwambia Wizkid na Davido ni vizuri. Umeona wale kwenye kazi hawashirikiani kabisa. Huku kwingine kwenye misiba, kwenye kupeana pongezi za mazishi za watoto wanafanya pamoja, lakini kwenye muziki umeona kila mtu yupo kivyake. Yaani kila mtu anakomaa kivyake. Huyu nyimbo yake kafanya collab na huyu collab, yani wanashindana kimuziki, lakini kawaida wako safi. They are smart, they are brothers. Na ndio tunatakiwa wawe vile ili tufike mbali.
ndio. Okay, sawa. Mwijaku kuongelea bwana, wewe ni dada, wewe ni kaka mtu kwa Hamisa Mobetto.
Piga kelele kwa misa yake.
Ehe. Na tuliongea last time, nakumbuka uliongelea kwamba Hamisa level aliyofikia hana level ya kuwa na labda mtu kama Diamond, labda wasanii wa kibongo, ni level ya wasanii wa nje kama akina Jay-Z, nilimtajia watu kama hao.
Ndio.
Baada ya kusikia labda tetesi za Hamisa labda kuwa na mahusiano na Alikiba, wewe picha gani ilikujia kwenye akili yako?
Mimi najua sio tetesi, najua. Yaani najua kuwa hawezi kuwa na mahusiano na Alikiba. Alikiba ni kama mzazi. Hamisa ana ndoto kuja kuwa mbunge wa nchi hii, kuja kuwa waziri wa nchi hii. Kwa hiyo naona ndoto zake zilivyo na kitu kilichokuwa kinasema ni kitu tofauti kwangu. Hamisa sasa hivi anafikiria kuwa mbunge wa nchi hii, anafikiria jimbo la kwenda kuligombea.